Kama kuna viumbe viwili vya kuogopewa, kimoja ni dunia, cha pili ni wanawake. Zote hizi yasubu fi maslahatin wahida, yadhumu dunia. Mtume anaihedithia, anaitahadharisha dunia na waumini wake. Dunia, unaweza ukamwona mtu ni khamsu salawat, ni mtu wa kheri, lakini akipata mtihani wa dunia ukampa uso, yuko tayari hata kukufuru, yuko tayari kurtadi, yuko tayari kuua, yuko tayari kufanya maajabu ambayo hajawahi kufanywa hata na Iblisi, kwa sababu apate hadhun wafirun min ad-dunya, apate dunia yake. Na ndiyo maana unaweza ukaona mtu anasimama ushahidi wa uongo kwa sababu kaahidiwa dunia. Unaweza ukamwona mtu kenda kwa ushirikina kwa sababu ya dunia. Unaweza ukamwona mtu kaua mtu wake wa karibu. Mara ngapi tunasikia wake wanauawa kwa sababu mke alikuwa na pesa, mume anaona njia pekee ya kuhodhi mali ile ni kumuua. Na kinyume chake waume wanauawa, bali wazee wanauawa, watoto wanaua wazee wao, wazazi wao, kwa sababu waipate dunia haraka iwezekanavyo. Baba anachelewa kufa kwa sababu ya dunia hii. Dunia hii yote mnayoyaona katika hii ni dunia, watu wanataka wapate sehemu kubwa.